Idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na mafuriko yaliyotokea mkoani Tanga imeongezeka na kufikia 15 baada ya watu watano kufa kwa kufukiwa na kifusi huko wilayani Korogwe mkoani humo. Kutoka Handeni mkoani Tanga, Kasim Sonyo anayo taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Edward Bukombe wakati akikagua ukarabati mdogo wa daraja la Mandela ambalo jana lilifurika maji na kupelekea magari kupitia Handeni mjini, hali iliyosababisha adha kubwa hasa kwa wasafiri waliokuwa wakielekea Tanga ama Korogwe.
Usiku wa kuamkia jana kule maeneo ya Magoma kule kuna vijiji ambavyo vilipata madhara makubwa. Kuna nyumba ambazo ziliporomoka, zilianguka na vifusi vilifunika, na watu watano walikufa eneo la Magoma, maeneo ya Magoma watano, mmoja mkubwa na watoto wanne. Lakini pia huku Handeni, amini Kilindi, nako kuna mtu alizidiwa na maji wakati anataka kuvuka mto, naye alipoteza maji. Kwa hiyo mpaka jana ile tulikuwa na watu sita ambao walipoteza maisha.
Baada ya hapo akaelezea ukarabati wa daraja hilo.
Wenzetu TANROADS wanajaribu kurudishia sehemu ambayo tayari imeshaharibika, angalau hata kwa muda ya magari yaweze kupita.
Lakini pia kamanda Bukombe akawaonya baadhi ya abiria ama madereva kuwa makini na hali hiyo. Ni baada ya watu watatu kuokolewa jana usiku wakati wakijaribu kuvuka mto huo kwa njia ya kuogelea, huku meneja wa TANROADS mkoa wa Tanga akisema kuwa baada ya maji kupungua wamegundua upo uharibifu na hivyo wanajaribu kurudishia kifusi ili magari yaweze kupita.
Dereva yoyote yule ambaye ana chombo cha moto ni lazima kwanza aangalie usalama wa watu ambao amewachukua, lakini pamoja na mali alionayo. Kwa hiyo anapoona mahala ambako haparuhusu kupita, basi asiwe na haraka ya kupita. Kwa mfano maji yanapokuwa yanaanza kupita juu ya barabara, usije ukaamini kwamba sasa ngoja ni test nipite barabara ile. Huwezi kujua pale ambapo maji yanapita pana nini.
Baada ya maji kupita, tumeona kuna damage, uharibifu ambao umefanyika kwenye lami. Ile tabaka ya lami yote imeondolewa, kwa hiyo na base course imeondolewa, kwa hiyo imebakia ile fill. Kwa hiyo sisi tunarudishia trace material, asphalt mill material ambayo itasaidia tupite kwa muda.
Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga akizungumzia hali halisi ya daraja hili. Nikiripoti kutoka hapa katika daraja hili la Mandela lililopo mpakani mwa wilaya Handeni na Korogwe, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.